Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya Simanjiro mkoani Manyara, Mhandisi Zephania Chaula, amewataka viongozi wapya wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara, Marema, na matawi yake kutumikia nafasi hizo kwa maslahi ya wachimbaji wote wa madini. Mhandisi Chaula ameyasema hayo Oktoba 2 mji mdogo wa Mirerani wakati akishuhudia viongozi wapya wa Marema wa mkoa huo na matawi ya wilaya za mkoa huo wakila kiapo.
Watasema tutawatumikia watu, lakini unakuta hawatumikii watu, anajitumikia mwenyewe. Anajali tumbo lake kuliko wananchi au wale waliomleta hapa. Ndugu zangu viongozi, niseme sasa majukumu mlionayo mbele yenu. Majukumu mlionayo ni mengi.
Mwenyekiti wa Marema mkoa wa Manyara, Justin Nyari, amesema kupitia nafasi hizo watakuwa daraja baina yao na serikali.
Taratibu ambazo ziliwekwa na wenzetu waliopita, zile zote ambazo tunaona kwamba ni nzuri tutaziendeleza, na pale ambapo tunaona kwamba hakufikia mwisho tutahakikisha kwamba tunafika mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni ukweli usipinge kwamba serikali ipo kwa ajili ya wananchi na tunaiamini serikali yetu, na hasa chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye siku zote amesema atahakikisha kwamba Watanzania itafika mahali wao watajitegemea na sio tena kwenda kuomba misaada nje. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana katika kamati iliyochaguliwa na uongozi uliochaguliwa mkoa, kumekuwa na baadhi ya viongozi nikiwepo mmojawapo ambao tulitetea sana Tanzanite. Tumeitetea na hata ikafikia mahali ambapo kule Tucson Tanzania Tanzanite Protocol tulikubaliana kwamba sasa tuangalie uwezekano wa madini yetu yaonekane madini yale ni halali.
Katibu wa Marema tawi la Mirerani, Omari Mandari, amesema wamejipanga ipasavyo katika kutumikia nafasi zao.
Katika mikakati ambayo tumejiwekea sasa kama tawi ni kuhakikisha kwamba tunawainua wachimbaji katika kushiriki, kuwasaidia kutatua migogoro mbalimbali pamoja na kuisaidia serikali na katika kuishauri kuhusu swala zima la uchimbaji wa madini ya Tanzanite. Tuna hakika kwamba vipaumbele ambavyo tumejiwekea katika hatua za mwanzo kabisa, tutaanza na marekebisho ya katiba ya Marema na baadaye tutatengeneza kanuni za chama cha Marema. Na vile vile hapa ninaposema Marema kuna watu wanaweza wasielewe Marema ni nini. Marema ni kifupi cha Manyara Regional Miners Association, na chama hichi kiko kwa ajili ya kushughulika na wachimbaji wa madini wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo sisi kwa tawi letu la Mererani tuna hakika kwamba tutashauri mkoa kurekebisha hiyo katiba ili iendane na wakati na kutengeneza kanuni ili tuwe na meno, tuweze kuongea mbele za watu, tuweze kuongea mbele ya serikali katika kuishauri.
Hakimu wa mahakama ya mwanzo Mirerani, Godfrey Haule, amewataka viongozi hao kufanya kazi zao bila hofu, uoga na chuki.
Itakuwa ni jambo la aibu au la ajabu baada tu ya kuteuliwa siku mbili tatu tunasikia umefanya jambo la ovyo ovyo. Haitapendeza. Haitapendeza kwa wale waliokupa kura, haitapendeza kwa wale waliokuamini. Kwa hiyo mmechaguliwa kwa lengo la kusaidia Marema, basi isaidieni Marema. Pale unapotakiwa kupigana, pigana bila kuogopa. Hata kama unaona kupigana kwangu nitapoteza position niliyokuwa nayo, lakini kwa sababu ni jambo la haki, haitakiwi kuwa na hofu. Sababu ni jambo ambalo unaona kwa sababu ya kwa manufaa au kwa maslahi ya wachimbaji wote, labda wamiliki na kadhalika, basi usiwe na hofu na wala usiwe na upendeleo na wala usifanye kwa chuki. Natumaini nime.
Viongozi hao wa Marema wa mkoa na matawi matano walioapishwa watakaa madarakani kwa muda wa miaka 5.